Karibu sana Manyuz TV katika Entertainment Update siku ya leo, katika kile ambacho kinaonekana kama ni season ya kutambiana kwamba nani anafanya kazi nzuri na nani anaingiza maokoto mengi YouTube kwa wasanii hawa wa sanaa ya uigizaji na comedy. Clam Vevo na Steve Mweusi wameonekana kutrendi sana wiki hii katika mitandao pamoja na kwenye vyombo vya habari, wakishambuliana kwa maneno kwamba bila mimi wewe usingekuwa hapo ulipo, mwingine akisema mimi ndiye nimekuhifadhi na ukalala kwangu wakati unajitafuta. Katika interview moja wakati anafanyiwa mahojiano mchekeshaji Steve Mweusi na kituo kimoja kikubwa cha habari za burudani hapa nchini EATV kwenye kipindi cha FNL, aliulizwa swali na mtangazaji Rich Msafi kuhusiana na vile mchekeshaji mwenzake Clam Vevo anavyosema kuwa kwa sasa Steve Mweusi hamfikii kwa hela, mafanikio, licha ya kuwa anakubali kwamba alishawahi kusaidiwa na Steve Mweusi back in the days na baadhi ya vitu aliwahi kufundishwa na Steve hususan YouTube, lakini kwa sasa amemwacha mbali. Majibu ya Steve Mweusi yalikuwa ni kwamba kwanza kabisa nilikuwa simfahamu Clam Vevo, nilikuja kumjua baada ya kuja nyumbani kwangu na Mr. Big Big Chesco Msafi zamani. Yeye ndiye ambaye nilikuwa namfahamu. By the way, naishi Buza. Walikuja wamechoka, nikawasaidia pa kulala. Naongea ukweli na shahidi ninaye hapa, nikawapa na kigodoro kidogo walalie. Uzuri amekubali kwamba bro amenisaidia. Sasa najiuliza sijui nini kinasababisha hadi aseme kwamba amenizidi hela. Sipendi kujisifu sana, ukiangalia total viewers mimi na Clam nani ana viewers wengi? Ni mimi. Sasa hela anazosema kapata kazipatia wapi? Kama ni kupata YouTube kwa njia ipi ambayo anasema amenizidi mimi? Na kuhusu kwenda Ulaya ni kitu kidogo. Kama nina mpango wa kumuita Mr Bean kwenye movie yangu, nitashindwaje kwenda Ulaya? Lakini Steve aligoma kusema ili wamalize utata, kwa hiyo yeye ndiye anaongoza kwa kuwa na pesa nyingi zitokanazo na YouTube. Akaliruka hilo swali kwa kusema pesa zinapatikana, lakini pia matatizo yanazidi pesa. Kwa upande wa msanii Clam Vevo, amekuwa na hii kasumba ya kuonekana akitambiana na wasanii wenzake kwa wingi wa kipato na ubora wa kazi. Tuliona hii ilitokea kwa msanii mwenzake Kicheche siku za nyuma hapo, sasa hivi ni kwa Steve Mweusi. Hapa mashabiki tuna maswali kidogo. Tujiulize, huenda Clam Vevo ni kweli ana mtonyo mwingi anaupata kupitia YouTube, hali inayopelekea wasanii wenzake kuchukia kwa vile aina ya usambazaji wao wa kazi ni mmoja, au wasanii wengine wana brag kumuona kwamba kijana anakuja kwa kasi ya ajabu na kuwapita katika kazi zake kufikia mpaka kwenda kufanya kazi South Africa, Ulaya and all that. Na kazi ambazo ziko sokoni kwa sasa za wawili hao huko mjini YouTube, Clam Vevo ana tamthilia inayoitwa Big Boss Season 2 na Steve Mweusi ana tamthilia ya Memkwa. Unaweza ukapitia YouTube ukaziangalia na ukalinganisha na ukaangalia pia viewers wanaopatikana. Yes, hii ilikuwa ni Manyuz TV, nilikupa update hiyo hapo inayohusu masuala ya burudani entertainment. Tukutane tena hapo baadaye, usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.